Upande wa mashtaka katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwandishi wa habari za uchunguzi Eric Kabendera leo Januari 13 mwaka 2020 umeieleza mahakama ya hakimu mkazi kuwa upelelezi katika kesi hiyo umebakiza maeneo machache kukamilika. Akieleza mahakama, wakili wa serikali Esther Martin amedai kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Janet Mtega. Aidha, wakili wa serikali Esther Martin ameongeza kwa kusema kuwa kesi hiyo japokuwa ilikuja kwa ajili ya kutajwa, lakini upelelezi wake bado haujakamilika, lakini wapo katika hatua za mwisho na amebakia maeneo machache ili kuweza kukamilisha upelelezi wake. Hakimu mkazi Janet Mtega ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 27 mwaka huu na mshtakiwa Kabendera amerudishwa rumande. Kabendera anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka matatu likiwemo la utakatishaji fedha zaidi ya shilingi milioni 173. Nikusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV uendelee kukaa karibu na channel yetu na utufuatilie katika mitandao ya kijamii ambapo Facebook na Instagram tunapatikana kama Global Publishers, lakini kwa upande wa Twitter tunapatikana kama Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Habari Tanzania.